Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea video zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la andiko subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata funzo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana CEO wa Wasafi kutoa kauli ambayo imewashangaza watu wengi sana, na hii ni kutokana na kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa huyu siku ya jana bwana kwenye show ambayo ameifanya huko Dubai bwana. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz bana hayupo Tanzania, yupo huko Dubai na yupo katika swala zima ya ziara yake ya kikazi ambayo ameenda kuifanya, kwa maana kwamba kuna show ambayo Diamond bana ameenda kuifanya huko, lakini vile vile amekwenda kurekodi ngoma yake inajulikana kwa jina la Koma Sava, kwa maana kwamba kufanya shooting ya video ya hii ngoma. Lakini vile bwana mkubwa Diamond kuna mambo mengi ambayo amempeleka huko Dubai. Sasa kwenye hiyo show ambayo ameifanya bwana mkubwa Diamond ambayo imekuwa ikihusisha mastaa wakubwa duniani wakina Offset na wasanii wengine wengi sana, alisikika bwana mkubwa Diamond bana akizungumza kauli ambayo imewaacha hoi baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea na kuamini kwamba huenda kwa labda Diamond kwa mwanadada Zuchu kuna kitu ambacho amepewa bwana mkubwa Diamond, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akimpenda sana mwanadada Zuchu. Kumbuka kwamba siku ya jana bwana mkubwa Diamond bana kwenye hiyo show ambayo ameifanya alitumia hilo jukwaa kuzungumza kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa kijamii kwamba Zuchu amekuwa akimtukana kila siku, kuonekana kwamba sijui yeye amekuwa ni mtu ambaye anang'ang'ania mimi kwenye mahusiano. Ikumbuke kwamba hakuna mwanamke ambaye analazimisha mahusiano kwa mwanaume, ila mwanaume kulingana na kitu ambacho anakipata kwa mwanamke ndipo hapo ambapo yeye anakuwa analazimisha mahusiano. Na wasiwe tu ni watu ambao wakimzungumzia Zuchu kuonekana kwamba yeye ndo analazimisha mimi kuwa katika mahusiano, lakini hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nalazimisha mahusiano kwa Zuchu kwa sababu kuna kitu ambacho nakipata kutoka kwa Zuchu. Kweli ni kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao sikuwahi kufikiria kama nitakutana naye, kwa maana kwamba ni wanawake ambao ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akinisikiliza, amekuwa akinijali, amekuwa akinipatia chochote ninachokitaka kwa wakati. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kumwacha Zuchu. Lakini vile vile Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye amenivumilia kwa mambo mengi sana. Amekuwa ni mtu ambaye akirushiwa maneno kwa jamii kama haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba ananing'ang'ania, lakini amekuwa bado anapiga moyo konde kuamini kwamba mimi ndio sehemu ya maisha yake. Sasa kwa nini mimi huyo huyo nimuumize na nimwache? Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuachana na Zuchu, nitampenda siku zote bwana. Watu walifurahi sana baada ya Diamond kuzungumza kitu kama hicho. Na ikumbuke kwamba Dubai bwana ni miongoni mwa nchi ambayo hata Watanzania wengi sana wapo na wanafuatilia sana hizi rumors za Diamond bwana na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hata kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond kwenye lile jukwaa huko Dubai bana, imeonekana tu kwamba kama vile watu wamelipokea vizuri na kusema kwamba inatakiwa sasa ampende mwanadada Zuchu na aachane na hao ambao wanazungumza mtandao wa kijamii mpaka kutengeneza mazingira ya wao kuanza kugombana. Lakini baada ya Diamond bana kuzungumza kauli kama hiyo, licha ya kuwa baadhi ya mashabiki huko Dubai ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamond kushangilia na kufurahia juu hiki ambacho amekiongea bwana mkubwa Diamond, mashabiki hapa nchini kwetu Tanzania bwana wamekuwa wakimrushia sana maneno Diamond na kusema kwamba sio kweli bwana Diamond bwana amekuwa ni mtu ambaye akijikomba komba sana kwa mwanadada Zuchu, na hata ile kauli ambayo anazungumza kusema kwamba sijui Zuchu amemloga Diamond sio kweli bwana, ye Diamond ndo amemloga Zuchu, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anapata faida kutoka kwa Zuchu kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba hivi sasa bana Wasafi wamekuwa wakimtegemea sana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu amebeba Wasafi mabegani. Uwepo wa Zuchu unaleta chachu fulani hivi pale Wasafi, na watu wamekuwa wakifuatilia sana Wasafi hivi sasa kutokana na Diamond bana kutengeneza mazingira ya rumors yeye kutoka na mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania siku zote kwa maana kwamba kuna faida ambayo anaipata kupitia mwanadada huyu. Lakini wengine wamezungumza kusema kwamba hapana bwana, sio kweli, bwana mkubwa Diamond bwana kwa mwanadada Zuchu, Diamond amelogwa na mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa ajitambui wala haelewi kinachoendelea. Amekuwa ni mtu ambaye asikilize hata familia yake nini anazungumza, sababu ni siku kadhaa tu tulimuona Diamond amekuwa karibu sana na mama yake na watu kuamini kwamba ni ngumu sana bwana mkubwa Diamond kurudiana na Zuchu. Lakini cha kushangaza tu hata mama yake mwenyewe na Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile anashangaa kwani Diamond amerudisha mahusiano kwa Zuchu, kwa sababu wakati yupo karibu na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimtengenezea mazingira ya kumsaulisha kutorudiana na mwanadada Zuchu, lakini anashangaa kwamba amerudiana naye Zuchu ghafla tu. Ni kitu ambacho kikawa kinawashangaza watu wengi, lakini vivyo hata mamake na Diamond amekuwa akishangaa. Kwa hiyo huenda kwa labda mwanadada Zuchu aliporudi huko kwa Zanzibar bana alitengeneza mazingira ya kuendelea kumnyunyizia vidawa bwana mkubwa Diamond ili arudiane naye. Ndio hiki ambacho kinaendelea, lengo na nia kuwaonesha mashabiki ya kwamba yeye sio king'ang'anizo kwa Diamond, lakini Diamond ndo anamng'ang'ania. Lakini ukweli ni kwamba Zuchu amekuwa akimng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond tokea yupo kwa Diamond, amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha sana kuendelea kuwa naye. Na ikumbuke kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana, dada wa taifa all the way kutoka Marekani, alisha kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana hawezi kuachana na Diamond hata mkute na mama yake mzazi chumbani. Kwa hiyo wamekuwa tu watu wakihangaika tu kutaka kuachanisha Diamond na Zuchu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu hataweza kumwacha Diamond hata siku moja. Ndio maana wamekuwa wakiachana wakirudiana kila siku juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Sasa kwa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond, dhahiri shahiri watu wameanza kuamini kwamba kweli bwana, huenda kwa labda Diamond amekuwa akirogwa na mwanadada Zuchu ili aendelee kumpenda, au Diamond kuna kitu anakipata kwa mwanadada Zuchu ndio maana amekuwa akimpenda siku zote. Hii ni baada ya kauli hii ambayo amezungumza huko stejini bwana Dubai kwenye show ambayo ameenda kuifanya bwana, kitu ambacho kinazua mijadala mingi sana, licha kuwa watu wamekuwa wakimrushia maneno, lakini Diamond amekuwa ajali wala asikilizi kile ambacho kinaendelea, na amekuwa hata mamake mzazi amsikilizi hivi sasa. Hii ni kutokana na mapenzi ambayo anapata kutoka kwa mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba kama vile amemvuruga hivi. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kutrend kinoma noma kutoka kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea juu ya Diamond na mwanadada Zuchu baada ya kurudisha mahusiano yao bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kutoka kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond huko Dubai kwenye show ambayo ameenda kufanya, inaonyesha kwamba wawili hawa bwana wamekuwa ni watu ambao wakitrendi kutengeneza trending ili waweze kufuatilia mtandao wa kijamii, au kuna ukweli wote hapa Diamond bwana kwa mwanadada Zuchu kuna kitu ambacho anakipata ndio maana amekuwa akimng'ang'ania siku zote. Nadhani kwamba Diamond na Zuchu kweli kuna siku atakuja kuachana juu ya haya ambayo yanaendelea. Drop a comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond na mwanadada Zuchu watakuja kuachana. Tutapata video ya Home Enjoy tunafikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo jingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kusubscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata hizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.